Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika utangulizi nilisema tujiulize swali moja wakati tunayasikiliza masomo haya ya leo. Na swali lenyewe nilikuwa, kwa nini tumezaliwa katikati ya watu? Kwa nini hatukuzaliwa sisi wenyewe? Kwa nini hatukuitwa duniani tuishi tukiwa wenyewe? Jibu tumelipata katika masomo yetu kwamba tumeitwa kuishi katikati ya watu ili tupendane. Maana ya kupendana ni kutumikiana. Mtu hawezi kusema kuwa ana upendo akakaa nao. Mtu hawezi akasema kuwa nampenda fulani alafu asimfanyie kitu chochote kwa matendo. Upendo wa kweli unaonekana katika matendo yetu. Maneno hayatoshi. Haitoshi kumwambia mtu nampenda alafu matendo yako unayoonyesha kwake ni matendo ambayo mtu akiangalia anajua kabisa hawa wanachukiana. Huwezi ukasema unampenda mke wako alafu ukiamka asubuhi humsalimii. Huwezi ukasema unampenda mume wako alafu hamlali pamoja. Huwezi mkasema unawapenda watoto wenu alafu mnawanyima chakula. Kwa hiyo upendo unaendana na matendo. Kwa kifupi, upendo ni kutumikiana. Kwa hiyo tumeitwa kuishi katikati ya watu ili tupendane, ili tutumikiane. Na hakuna mtu anayesema anajitumikia yeye mwenyewe. Chochote utakachofanya ni kumtumikia jirani yako, ni kumtumikia mwenzako. Haya yote tumeyasikia katika masomo yetu. Katika somo la kwanza tumesikia mitume Paulo na Barnaba wanawatumikia waumini wengine, wanatumikia kwa kuzunguka zunguka, wanatoka Antiokia, wanatoka Ikonio, wanatoka Listra, kote huko wameenda kuzunguka ili kuwatumikia Wakristo wengine. Na tunaambiwa mambo walikuwa wanafanya ni kwamba wamefika, walipowakuta Wakristo basi walichochea imani waliokuwa nayo ili wasikate tamaa. Sehemu ambayo hawalikuta hamna Wakristo, basi walifundisha ili waweze kumjua Kristo, kuamini na kubatizwa. Na kabla hawajaondoka walihakikisha wanaacha watu ambao watasimamia imani hiyo, imani isipotee kwa Wakristo waliowapata. Tunaambiwa walichagua viongozi, walichagua wazee, wazee ambao watakapoondoka wao, wazee wataiendeleza kazi, na kazi yenyewe ni ya kuendelea kuwatumikia Wakristo waliopatikana, kuendelea kuwakumbusha Wakristo juu ya majukumu yao, kuendelea kuwakumbusha Wakristo kuwa wameweka imani yao juu ya Kristo, hivyo wasimwache. Na hiyo ndio ilikuwa kazi ya mitume, hiyo ndio ilikuwa kazi ya wazee tuliowasikia. Kwa kifupi, sisi tunajifunza kutoka kwa mitume kuwa tuna jukumu la kutumikiana, tuna jukumu la kubembelezana kumfuata Kristo, tuna jukumu la kukumbushana kuzishika amri za Mungu. Kama mitume walivyowakuta watu waliobatizwa, watu waliomwamini Kristo, na bado wakaendelea kuwachochea imani yao, na sisi leo hii tunaambiwa tunapokuwa tunakutana na Wakristo wenzetu, tunapokuwa tumewashawishi wenzetu wabatizwe, tusiwaache ukiwa. Ni jukumu letu kuendelea kuwazungukia, ni jukumu letu kuendelea kusimamia imani walioikiri, wanaifata kama walivyoikiri. Ndio maana nikasema upendo tulioitiwa ni wa kutumikiana. Wote tumeitwa kukaa katikati ya watu ili kukumbushana. Kwa hiyo mzazi uliyesema mtoto wako akabatizwe, leo hii unaambiwa haitoshi kumwacha akabatizwa. Lazima umkumbushe kila siku juu ya imani ya kanisa Katoliki, imani ambayo yeye mwenyewe aliikiri na alikubali kupokelewa kwa imani hiyo kuwa ataiishi maisha yake yote. Kumbe ni jukumu lako wewe mzazi kuzingatia hayo, kumkumbusha, kumshawishi asiende kanisa jingine, bali abaki katika kanisa Katoliki. Hali kadhalika kuna wengi hapa wamesimamia ubatizo. Hiyo ndio tunachokumbushwa leo.
Yule uliyosimamia ubatizo mzungukie, uwe kama mitume, mfate hata kama akienda Antiokia, mfate hata kama akienda Ikonio, mfate hata kama akienda huko Listra, mfate popote atakapoenda, kwa sababu wewe ndio uliyesema nitasimamia imani yake. Kwa hiyo maana hukuitwa kuja kubatizwa na kuishi mwenyewe, umeitwa umebatizwa ili uishi na watu, na hawa watu lazima wasimamie imani hiyo. Kwa kifupi, leo tunaambiwa tuendelee kukumbushana ili sote tuweze kubaki imara, ili Kristo atakapokuja siku ya mwisho atukute kweli na ile imani tuliyomkiri kuwa tunamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote, kweli tumekuwa tukizikataa na kweli tumekuwa tukikumbushana kama mitume. Kukumbushana ni lazima kumtumikia Mungu, Mungu ambaye tumemkiri mbele za watu. Hali kadhalika tunaambiwa haitoshi kumpa mtoto kipaimara na kumwacha. Haitoshi kuwafanya watoto wetu, baba zetu, mama zetu wafunge ndoa na kuwaacha. Ni jukumu letu kuwaombea, ni jukumu letu kuwatembelea, ni jukumu letu kuwatia moyo. Kwa hiyo sote tumeitwa kutiana moyo. Huo ndio ujumbe ambao tunauchota sehemu ya kwanza ya somo letu la kwanza, kuwa tumeitwa kutumikiana. Halikadhalika na somo hili hili sehemu ya pili inatuonyesha jinsi gani mitume baada ya kuzunguka huku na huku walirudi nyumbani wakaanza kushirikishana upendo. Upendo kama nilivyosema, ukikaa nao hauna maana. Upendo unakuwa na maana pale mnapoanza kushirikishana. Mitume tunaambiwa baada ya kuzunguka maeneo hayo walirudi Yerusalemu. Yerusalemu ndiyo sehemu ambayo utume wao ulianzia. Ni sehemu ambayo Yesu aliwatokea na kuwaambia, sasa mtaenda sehemu mbalimbali mkitangaza Injili. Na sasa wanarudi Yerusalemu, na tunaambiwa wakirudi Yerusalemu wanakaa tena pamoja, wanaanza kushirikishana mambo yaliyotendeka. Wanasema tumeenda huko, tumekuta idadi ya watu fulani walikuwa hawajabatizwa, tumemtangaza Kristo, wamebatizwa na wamempokea Roho. Tumeenda sehemu fulani tukakuta walei, tumekuta waamini wameanza kulegalega katika imani, lakini tumeweza kuwakumbusha sasa imani kanisa tumeliacha na imani iliyo imara. Hayo ni mambo waliokuwa wanakumbushiana, ni mambo waliokuwa wanashirikishana. Naambiwa yote waliotendewa walirudi wakawashirikisha wenzao. Na sisi ujumbe tunaochota kutoka kwa hawa mitume ni kwamba tunapokuwa katika dunia hii, tunapokuwa katikati ya familia zetu, kuna muda huwa tunawaacha na kwenda kuzunguka zunguka kufanya chochote tunachokifanya. Leo hii tunaambiwa unaporudi nyumbani ni vizuri ukaita familia yako, mkakaa pamoja, mkaanza kushirikishana matendo ambayo Kristo amewatendea siku hiyo. Hata kama mtakosa kukaa siku hiyo siku moja, mtafute hata siku moja katika wiki, mkae pamoja, mshirikishane mambo ambayo Mungu amewatendea, kama jinsi mitume walivyokuwa wakishirikishana. Na sisi leo hii tunaalikwa tushirikishane. Leo hii naweza nikauliza, wa baba ni wangapi mnaitaga familia yenu, mnamuita mama, mnaita watoto, mnakaa pamoja, mnakula pamoja, mnasali pamoja, unawashirikisha familia yako mambo yaliyotokea kazini? Nadhani kama wapo basi ni wachache. Leo hii tunaambiwa kama hatuna tabia hiyo tuianzishe. Hivyo ndivyo kuishi kwa pamoja. Hatujaitwa katika familia ili tuishi wenyewe. Hatujaitwa katika familia ili tufanye mambo yetu wenyewe. Ukiona umeitwa katika familia, basi jua umeitwa uishi kwa upendo, kutumikia familia. Kwa hiyo ni vizuri kushirikishana yale mambo ambayo huwa tunatendewa tunapokuwa wenyewe. Kwa hiyo leo hii kama una nafasi, ita mke wako, ita watoto wako, mkae pamoja. Kama wenzetu, natumia mfano kwa mnisamee, kwa wenzetu Wachaga. Nadhani kuna wengine washaniangalia minaonga kwa jua mimi Mchaga, shauri zako. Kwa wenzetu Wachaga utashangaa mwaka mzima wanakuwa wametawanyika huku na huku, lakini ikifika mwaka mwezi wa 12 tunaona wote wanakimbilia sehemu moja, wanaenda wanakaa pamoja, wanaanza kushirikishana mambo yaliyotendeka ndani ya mwaka huo. Natulia tu mfano huo, sisemi ni wao wenyewe. Hali kadhalika kuna makabila mengi ambayo yanatumia muda huo kukusanyana, kukumbushana kuwa sisi ni watoto wa baba mmoja, sisi ni watoto wa kabila moja, sisi ni watoto wa ukoo mmoja.
Tuzungumze mambo gani ambayo Kristo ametutendea, tupange mambo gani ambayo tunaenda kumwomba Kristo. Kwa hiyo kama makadiri anaweza kufanya hivyo, mimi ni nani nishindwe kufanya katika familia yangu? Mbona mitume walizunguka na wakaweza kurudi Yerusalemu? Tunaambiwa kuwa kisha kuzunguka zunguka huko wanarudi Yerusalemu kufanya mikutano yao. Tuko leo tumesikia Matendo ya Mitume sura ya 14. Tukiendelea kidogo sura ya 15 tutaona kutakuwa kuna Jerusalem Council, kuna kikao mitume walikaa kuzungumza matatizo waliokuwa wanapata wakati wanamhubiri Kristo na namna gani ya kuwatatua. Kwa hiyo na sisi leo hii tunaalikwa katika familia zetu tuwaige hawa mitume, na tutaweza kufanya hivyo tu endapo tutakubali kuwa sisi tumeitwa katika familia ili kutumika. Tumeitwa katika familia kuipenda familia na kuitumikia. Naruka somo la pili naingia katika Injili. Katika Injili imegawanyika na yenyewe katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza naambiwa Yesu alikuwa bado na mitume katika ile karamu, na mara akaondoka Yuda. Alipoondoka Yuda, Yesu akasema, sasa imefika ile saa ambayo mwana wa Adamu anapaswa kutukuzwa. Imefika ile saa ambayo Mungu anapaswa kutukuzwa. Ni saa ambayo tumekuwa tukiingojea, ni saa ambayo tumeisherehekea Ijumaa Kuu, ni saa ambayo leo hii tunakumbushwa, ni saa ambayo mama aliidokeza katika harusi ya Kana. Alimwambia mama, wape furaha. Alimwambia mwanangu, wameishiwa divai. Yesu akamwambia saa yangu bado. Maana yake divai ni furaha. Sehemu yoyote utakayosikia divai inaongelewa katika Biblia, tambua kuwa ni furaha ndiyo inaongelewa. Kwa hiyo mama alimwambia mwanaye, Mama Maria alimfuata Yesu akamwambia wape furaha, wameishiwa furaha. Hapo akarudi akamwambia lolote atakalowaambia fanyeni. Na wale wakarudi wakamsikiliza Kristo, akawaambia nendeni mkajaze maji hayo magalasi. Walipoyajaza, Yesu akawapa divai. Maana yake aliwapa furaha, lakini aliwapa furaha muda ambao sio, sababu aliwaambia muda wake bado. Ni muda gani ambao Kristo alitaka kutupa furaha? Ni muda wa mateso, ni ule muda ambao atakufa msalabani. Kwa hiyo leo hii katika sehemu cha kwanza cha Injili tumesikia baada ya Yuda kuondoka, akatambua kuwa ule muda umekaribia, muda wa mwana wa Mungu kutukuzwa, muda wa Mungu kutukuzwa. Ndio maana tulipofika katika njia ya msalaba tulisikia Ijumaa Kuu Yesu alisema yametimia, akainamisha kichwa akakata roho. Yametimia, maanake ule muda wa kuipa dunia furaha imefika, ule muda wa kumkomboa mwanadamu umefika. Ndio maana leo hii tunasherehekea Pasaka, fumbo la mateso, kifo na ufufuko. Maana yake Kristo ametukomboa, Kristo ameturudishia tena hadhi yetu ya ubinadamu, hadhi ambayo ilipotea wakati Adamu na Hawa wanaanguka katika dhambi. Kristo anaturudishia tena hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Kristo anatukomboa, saa yake imetimia. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inatuambia leo anawapa furaha, anatukumbushia kuwa alitupa furaha. Kwa hiyo na sisi tupendane, na sisi tukawe sababu ya furaha kwa wale wenzetu tunaoenda kutana nao. Sisi tukawe sababu ya furaha kwa wenzetu tunaoishi nao, tukawe furaha kwa wake zetu, tukawe furaha kwa wame zetu, tukawe furaha kwa watoto wetu, tukawe furaha katika jumuiya yetu. Hicho ndicho tumeitiwa. Hatujaitwa kuja kufurahi wenyewe, la sivyo tungezaliwa msituni na tukaanza kufurahia matunda ya msituni wenyewe. Lakini tumezaliwa katikati ya watu ili kufurahi pamoja na wenzetu, ili kushirikishana furaha. Ni wangapi kwa wanashirikishana furaha katika familia zao? Jua jibu mnalo. Leo hii tunaambiwa tunapokaa pamoja tushirikishane furaha. Kristo anataka yale aliyotenda yeye na sisi tuyatende, tushirikishane furaha. Halikadhalika na sehemu ya pili ya Injili naambiwa Yesu anatoa hosia, anatambua kuwa muda wake wa kuondoka duniani umewadia. Sasa anawaachia nini wanawe? Anawaachia nini kitu ambacho kitawaendeleza waweze kuishi pamoja, kwa sababu hakuna hata mmoja ameitwa kuishi peke yake. Anawaambia, anawaachia amri kuu, pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Kwa hiyo Kristo anatuambia tukitaka Kuishi vizuri hapa duniani, tukitambua kuwa hatujaitwa kuishi wenyewe, basi tupendane. Tupendane kama yeye alivyotupenda sisi. Na anasema upendo wa kweli ni ule wa mtu kuwa tayari kutoa uhai kwa ajili ya mwenzake. Yeye ametuonyesha, amekuwa tayari kuutoa uhai wake pale msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo na sisi tutakapoenda kupendana, tuwe tayari hata kuutoa uhai kwa wale tunaowapenda. Je, tuko tayari kuonyesha upendo huo kwa wale wote ambao tumewatajia kuwa tunawapenda? Ningesema mgeukia jirani yako mwambie unampenda. Sijasema, nimesema ningesema. Najua unampenda, ndio maana sijakwambia mwambie. Lakini swali ninalokuuliza, uko tayari kufa kwa ajili yake? Ikitokea hapa mtu amekuja na mtutu, ikitokea hapa tetemeko limetokea, nani yuko tayari kumbeba mwenzake aondoke ili yeye afe kwa ajili yake? Ndio maana nasema siku zote tumuombe Roho Mtakatifu atuwezeshe ili haya mambo tunayoyanena, haya mambo tunayoyakiri, kweli tuyaweke katika matendo. Na uhakika tetemeko likitokea, mtu aliyeko katikati tunamkuta wa kwanza yuko nje. Nani yuko tayari kufa kwa ajili ya wenzake? Baba, uko tayari kufa kwa ajili ya mke wako uliyemwambia unampenda? Ukirudi nyumbani leo kamwambie tena, rudia yale maagano. Mke wangu nakupenda, niko tayari kufa kwa ajili yako. Hali kadhalika mama akamwambie mume wako ukirudi nyumbani. Wazazi mkawaambia watoto wenu nawapenda, kwa sababu Yesu anasema tupendane. Hakuna namna ambayo tunaweza kuishi kwa watu na watu bila kupendana. Ni upendo kwanza ndio unaotusaidia sisi kuwapenda wengine na kuwatumikia wengine. Kwa hiyo chochote ujumbe huo kuwa tumeambiwa tupendane, na namna nzuri ya kupendana ni ya kuweka katika matendo, ni kukubali kuwa mimi nimeitwa katikati ya wenzangu ili nitumike kwa ajili yao. Mimi nimeitwa katikati ya wenzangu ili nitumike kwa ajili yao, na huo ndio upendo. Waingereza wanasema love is never love until you give it away. Upendo hauwi upendo mpaka pale utakapoutoa kwa mtu. Kwa hiyo tumeitwa katikati ya watu ili tutumike, ili tuwatumikie. Leo hii hamna chochote utakachoweza kukisema unakitenda kwa ajili yako wewe mwenyewe. Hakuna. Hakuna kitu nasema unakihangaikia ni kwa ajili yako wenyewe. Ndio maana umeitwa katikati ya watu. Kwa hiyo leo hii tumeambiwa tumeitwa katikati ya watu ili tupendane, ili tutumikiane. Kwa hiyo ninapotambua kuwa nimeitwa katikati ya watu ili nitumie nguvu zangu, nitumie muda wangu, iwe yote ni kwa ajili ya watu. Na huo ndio upendo wa kweli. Basi leo hii sio kwamba tunaambiwa mambo mapya. Leo hii tunakumbushwa yale mambo ambayo tumekuwa tukiyatenda kila siku. Mara nyingi tumekuwa tukijitoa kwa ajili ya wenzetu bila sisi kutambua. Leo hii kati yenu kuna walimu. Leo hii kati yenu kuna madaktari. Leo hii kati yenu kuna mapadri. Lakini ukiangalia hao wote wamefikaje hapo? Ni kwa sababu wamejitoa, walitambua kuwa wana upendo na upendo huo hawezi kukaa nao, wakaamua kujitesa. Daktari mwite, muulize umesoma miaka mingapi? Atakwambia 5. Yote hiyo amekuwa akihangaika kusoma ili awe daktari, lakini leo hii hawezi kusimama akasema mimi ni daktari, alafu hatoi huduma ya udaktari. Daktari atakuwa daktari mzuri endapo ataonyesha ule upendo kwa wagonjwa wake, kwa kuwahudumia wenzake, na hao ndio tunawaita madaktari. Hatuiti daktari mtu aliyekaa nyumbani akasema mimi ni daktari. Unaenda unamwambia mimi ni mgonjwa, hajui hata chochote, huyo ni daktari? Hapana. Lakini yule aliyehangaika kwa nguvu zake mwenyewe na sasa anatumia udaktari wake kuwaponya wengine, huyo ndio daktari, na huyo ndiye anayeishi ule upendo ambao ulisema mpende jirani yako, kwa sababu ameteseka kwa nguvu zake, lakini kumbe hizo nguvu zake hazimsaidii chochote, ni kwa ajili ya wengine. Ndio maana naambia hamna, haya mambo sio mapya, ni mambo ambayo tumekuwa tukiyatenda bila kujua. Leo hii tunaambiwa tusichoke. Hali kadhalika mwalimu, umehangaika, umesoma, umepambana, umekuwa mwalimu, umepewa cheti, sasa wewe ni mwalimu, lakini ukikaa nyumbani, huo sio upendo, huo sio kutumika kama mwalimu.
Mwalimu mzuri ni yule anayeenda darasani na ana share kile alichonacho kichwani kwa ajili ya wanafunzi. Mwalimu mzuri ni yule ambaye amesoma kwa nguvu zake, amepambana kwa nguvu zake, ametafuta ada kwa nguvu zake, akawa mwalimu na sasa anafundisha. Kwa hiyo hata ukihangaika kwa nguvu zako, kwa hela zako, kwa muda wako, chochote utakachokifanya sio kwa ajili yako. Leo hii mwalimu anasifika kwa sababu anafundisha wengine. Na wanapendaga walimu kwa sababu hawaoni wivu. Leo hii ukisema mwalimu aanze kuona wivu, anamfundisha mwanafunzi, mwanafunzi anayemfundisha alikuwa hajui hata kuhesabu, mwanafunzi anaanza kuhesabu, anafaulu, anaenda chuo kikuu, anaanza kufanya kazi benki, anapokea hela vizuri tu kwa kukaa pale na kupokea wateja, kuhudumia, analipwa mshahara mkubwa. Mwalimu naye angesema, kama mimi nimefundisha huyu akawa benka, anapokea tu hela kwa kukaa, na mimi siniache sasa niendelee huko mbele. Lakini mwalimu anasema, kazi yangu ni kufundisha. Acha watoto wakawe madaktari, acha watoto wakawe walimu, acha watoto wakawe mapadre, acha watoto wakawe si wakurugenzi, mainjinia. Lakini yeye atabaki pale pale. Huko ndipo kujitoa. Kwa hiyo tunaambiwa mengi tumekuwa tukiyafanya kwa nguvu zetu, lakini ni kwa ajili ya wenzetu, na huo ndio upendo wa kweli. Hakuna kitu tutakifanya wenyewe iwe kwa ajili yetu. Leo hii hata mimi nasimama mbele yenu, nimesoma sana miaka zaidi ya 10 nahangaikia kupata upadri, lakini upadri sio kwa ajili yangu. Leo hii kama nyie mtasema hatuji kanisani, ili kanisa litafungwa na mimi nitakosa kazi. Kweli si kweli? Kwa hiyo mapadri wamehangaika sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya waumini. Mitume wamezunguka leo sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya wale wanaowapa. Huo ndio upendo ambao tumeitiwa. Na tunaambiwa tusikate tamaa, kwa sababu haya mambo tumekuwa tukiyafanya pengine bila kujua, pengine kwa kujua, lakini tumekuwa tukiishi hii amri, kuwapendaneni kama ninyi nilivyowapenda. Kwa tolea mfano wanakwaya, napenda kuwatania wanakwaya kwa sababu najua hawawezi kunifanya chochote. Mwanakwaya asipohangaika akaifahamu sauti yake, akafahamu wimbo utakao wimbo wa Jumapili, asipohangaika hakika atafika hapa, atakaa kimya, atavaa sare vizuri, lakini atakaa kimya. Na huo sio wanakwaya wa kweli. Wanakwaya wa kweli yule anahangaika kwa muda wake mwenyewe. Kama mmeweka ratiba, mkutane ndani ya siku, ndani ya wiki mara 4 bila kujali mbona waamini wanakuja tu siku hiyo, lakini sisi acha twende mara 4 tuteseke ili tuimbe vizuri Dominika. Huko ndiko kujitoa. Unaimba kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili yako. Ukikaa na sauti hiyo ukaanza kujiimbia mwenyewe chumbani, hakuna atakaye kusifia, hakuna atakaye kupongeza, na hakuna atakayetambua kuwa una kipaji cha kuimba. Lakini ukafanya mazoezi, sijui kula mayai, sijui mayai mabichi, sijui kama unakula, ukakimbia, ukajibidisha ili uweze kuimba vizuri, ukakutana na wenzako, kwa sababu napenda kushirikishana, mkashirikishana zile sauti, mkaunganishwa, nyie mtakuwa sauti ya kwanza, nyie sauti ya pili, nyie sauti ya tatu, nyie sauti ya nne. Yote hayo mmeyafanya kwa nguvu zenu, lakini sio kwa ajili yenu. Leo hii tunawasifia mnaimba vizuri. Hatusifii wewe unaimba vizuri, wewe unaimba vizuri, lakini tumewaona kama kwaya mnaimba vizuri kwa sababu mmepambana kwa nguvu zenu. Na huo ni mfano mmoja tu ya kuwa mengi tunayafanya kwa nguvu zetu tukiamini kuwa ni ya kwetu, lakini kumbe Kristo ametuita katikati ya watu ili tufanye mengi kwa nguvu zetu kwa ajili ya wenzetu, na huo ndio upendo wa kweli. Na anatuambia basi tukiwa tukafanya haya vizuri, mwisho wa siku atatupa taji la uzima, kama tunasikia katika somo la pili kuwa Yohana leo anaonyeshwa Yerusalemu mpya. Yerusalemu ilikuwa duniani na ipo duniani, lakini anaonyeshwa Yerusalemu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Yerusalemu iliyounganika na malaika, Yerusalemu iliyounganika na viumbe vya mbinguni. Na hapa anasema, anatumia maneno vizuri, anasema tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Manake waliofaulu kuishi vizuri, waliofaulu kuishi kwa upendo, waliofaulu kuishi kwa kushirikishana, waliofaulu kuishi kwa kutumiana, hawa ndio wanadamu watakaounganika kule kwenye maskani ya Mungu. Kwa hiyo leo hii tunaambiwa juhudi zetu tunazopambana hapa, tunapokimbilia hapa, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya wenzetu, ili sote pamoja tuunganike huko mbinguni. Leo hii hata ukisema unafanya nguvu kwa unafanya kazi mwenyewe, unapewa mshahara mwenyewe, unaweka benki, Unanunua magari, unanunua majumba, unanunua mashamba, lakini hayo yote mwisho wake utaenda nayo popote. Tutakuzika, tutagawana. Mtoto wa kwa hiyo toka leo ujue kuwa unapambana, lakini sisi mwisho wa siku si mnakitanaga kwenye vikao hapo mnasema haya watoto wa mzee waanze kurithi si vitu vya mzee, si ndio? Vya kupeleka wapi? Kama ulikuwa hujui, jua kuwa utatumia nguvu zako nyingi, lakini watakao enjoy watoto wako, watakao enjoy jirani zako, watakao furahia ni sasa. Kwa nini usianze kufurahia nao sasa hivi ukiwa duniani? Kama una mali nyingi, nyingine pangisha, afu utoza kodi kadiri ya mtu anafurahia, anaishi kwenye nyumba yako, kwenye mali yako. Kuna magari mengi, toa moja basi daladala kwa ajili ya wanakwaya kwenda Kinyerezi na kuja huku Mbagala. Hey, usisubiri tu ukaa hapo utasema yale magari tuyachukue. Fanya utume kuendana na jamii inayokuzunguka. Na hicho ndicho tulichoitiwa. Hatujaitwa kuishi mwenyewe. Tukisema tunapambana kwa nguvu zetu, tutakuja kula jasho letu mwingine, atakula jasho letu. Kwa hiyo kila mtu atambue kuwa ameitwa kuishi katikati ya watu na sio kuishi mwenyewe. Ukijifungia ndani ya nyumba, wenzako wanaomba michango, tumefiwa, wewe unatoa tu, huendi. Unatoa tu, huendi. Una nafasi ya kwenda lakini huendi. Nasema mimi natoa mchango. Siku ukifiwa, wenzako watafanya nini? Watakuchangia. Hata yule unayemuita aje kukuchimbia kaburi, unamwambia nitakulipa, anakuambia mimi ndo nimekupa huo mchango, chimba mwenyewe. Kwa hiyo tunaalikwa tuishi kwa pamoja. Alafu tunaambiwa hamna upendo wa kweli kama ule mtu kuwa tayari kwa ajili ya mwenzake. Kristo ameacha ya mbinguni akaja physically tumuone hivi. Hakukaa huko juu, kwani alishindwa kutukomboa bila kushuka duniani? Si angesema binadamu ukombolewe, kwani wakati anatuumba tuleta hapa duniani akatushika tu akatuweka hivi? Si alisema tu kwa neno na yote yakafanyika? Sasa kwa nini alishindwa kutukomboa kwa neno? Maana yake anataka na yeye tumuone. Kwa hiyo na sisi leo tunaalikwa, hatujaitwa kuishi wenyewe, tumeitwa tuishi na watu watuone. Tunapotangaza leo kuna jumuiya kwa fulani, twende watuone. Tunapotangaza sijui Jumapili kuna Jumamosi tunatoka tukafanya usafi, twende watuone. Kutoa hela haitoshi, tutoe hela watu fulani wakatusaidia kufanya kitu fulani. Hapana, twende sisi wenyewe. Tusikubali dunia tupeleke kasi, sisi ndo tuipeleke dunia. Tusisingizie mambo yametubana tunashindwa kuongea na wenzetu. Tusingizie mambo yametubana tunashindwa kuzungumza na familia zetu. Tujitoe wenyewe, na huo ndio upendo wa kweli. Namalizia kwa mfano huu. Kama ulishosikia basi jua leo hii unasisitiziwa. Kama hujasikia basi usikilize kwa makini. Kulikuwa kuna watu 20. Hao watu 20 walikuwa duniani na walikuwa wana njaa sana. Walikuwa wana njaa sana. Basi wakampigia Mungu magoti, wakamwambia Mungu, tunaomba chakula, tunaangamia. Mungu akamtuma malaika wake, akashuka, akawaambia, nimekuja, nimewasikia mnalia, mna njaa, ni kweli? Akasema ndio. Akawaambia, sasa mgawane katika makundi mawili. Walikuwa watu 20, wakagawanya katika makundi mawili, wakawa 10 10, si ndio? 20 gawanya kwa 2 10, wakawa watu 10. Akamwambia, tachukua kundi moja moja, tunaenda kula huko mbinguni. Akachukua kundi la kwanza lenye watu 10, akawaambia twendeni huko mbinguni. Walipofika akawaambia, chakula kipo lakini kuna masharti. Mko tayari? Wakasema kwa kuwa tuna njaa, tutapokea masharti yote. Akaambiwa, haya, ingieni kwenye hicho chumba mtapewa masharti. Wakaingia, chumba kikafungwa. Wakaambiwa, mtakula ndani ya dakika 10. Chakula kitakuja kwenye sinia moja. Chakula kikaletwa, sijui niseme ni pilau, sijui niseme biriani ili msikie hamu na nyie. Okay, basi tuchukulie biriani. Biriani likaletwa. Wakakaa hapo. Wakaambiwa hamna kula kwa mkono, lazima ule kwa kijiko. Wakaletewa vijiko virefu namna hii. Kwa sababu majiko ni marefu, akifanya hivi chakula kinaangukia nyuma. Kila wakichota Chakula kinaangukia nyuma, na huruhusiwi eti kusogeza mkono karibu na kile kichoteo kile. Uchote hivi ufanye, shika mwanzoni ndio kwenye mshikio huko. Chota, kila kifanya hivi chini, chota, kila kigeuza pande huu chini. Wanaangalia saa dakika 7, kila wakijaribu style zote, sijui unarusha juu, udake kwa punje, utadaka punje ngapi? Imefika dakika 10, kengele ikagongwa. Malaika anaingia ndani, anakuta chakula kimetapaka tapaka chini. Anawaambia mmeshiba? Akamwambia hatujala. Akamwambia muda wenu umeisha, rudini chini. Wakarudi duniani. Wakachukuliwa ile kundi la pili. Ile kundi la kwanza likaanza kuambia, mtakiona. Wale kundi la pili wakaenda na wenyewe wakafika pale, wakaambia masharti ni yale yale. Chakula kitakuja kwenye sinia moja, biriani na nyie. Vijiko ni vile vile virefu, mnatakiwa kufanya nini? Mle ndani ya dakika 10. Wakaulizwa, mko tayari? Ndio. Kila mtu ana kijiko chake? Ndio. Haya, kengele ikagongwa, anzeni kula. Malaika akafunga mlango akaondoka. Wale nao wakajaribu dakika ya kwanza, kila kijaribu chini, kila kijaribu chini. Sasa unajua wakafanyaje? Wakaambizana, tuko wangapi? Tuko 10. Watano wakae upande huu, watano wakae upande huu. Haraka haraka kabla muda hujaisha. Wakagawana faster faster, wakagawana wawili wawili, wakawa wanatazamana hivi. Alafu wakawa wanachota, anamlisha mwenzake, mwenzake anachota, anamlisha. Malaika anakuja dakika 10, hata kile kilichokuwa kimemwagika chini kiliisha. Wakashuka duniani na toothpick zao. Wale wenzao wakaanza kuwashangaa. Nadhani unadhani ni kwa nini walifanikiwa? Ni kwa nini walifanikiwa? Kwa sababu ya upendo, kushirikisha. Kwa sababu ukiwa na upendo unamtambua jirani yako. Unaona kwanza jirani yangu ndo aanze. Kwa hiyo unamchotea, unamlisha. Kumbe unapomlisha naye jirani yako anachota, anakulisha. Ndio maana hatujaitwa kuja kuishi wenyewe, kwa sababu anajua kuna mambo ambayo tutahangaika nayo sisi wenyewe na hatutafaulu. Unaanzisha kamfugo kako kwa sababu jirani yako anaanzisha, wewe unapambana, unapambana, unasema kwa nguvu zako unaweza kanakufa tu, kila ukianzisha vinakufa. Kumbe ni kitu kidogo tu cha kumshirikisha daktari. Naomba wewe unakuja kuniangalizia mifugo yangu, kwa sababu huna elimu hiyo ya udaktari. Kwa hiyo kuna mambo mengi tutayafanya kwa nguvu zetu bila kushirikisha wenzetu, hatutafaulu. Ndio maana Yesu anasema leo hii mimi naondoka ili muweze kuishi vizuri. Pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Na mkipendana tutakuja kukutana mwishoni. Msipopendana mtagombana gombana, hata nikija, hata yule aliyejidai ana upendo atashindwa kumuonyesha upendo kwa yule mtu ambaye anamchukia. Kwa mimi nitakuja nitasema wote hamna upendo, kwa sababu hata mwenye upendo alishindwa kumuonyesha mwenzake. Kama nilivyosema, upendo ni kwa ajili ya kumuonyesha mwenzako. Kwa hiyo leo hii Yesu anaondoka, anatuambia tupendane ili tufaulu kufika mbinguni. Tusifanye mambo kwa nguvu zetu, maana tumeumbwa katikati ya watu. Popote utakapoenda kuna jumuiya. Umeumbwa katikati ya jumuiya. Ndio uzuri wa kanisa Katoliki. Leo hii utaenda sehemu fulani utajitambulisha mimi Mkristo, watakuhudumia kama Mkristo bila hata kukuuliza si kabila si nani na nini. Hao watakuja baadaye, lakini watakupokea kama Mkristo. Tumeitwa kuishi kijumuiya, tumeitwa kuishi. Hata leo utaenda kanisa, utatoka kanisa hili utaenda kanisa jingine, masomo yote utakayosikia ndio utakayosikia kule kule. Ndio umoja ambao tumejaliwa kanisa Katoliki. Tulipende kanisa letu, tupendane sisi kwa ninyi, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda ninyi. Tumsifu Yesu Kristo.